Yes, tunakwenda kuzungumzia mchezo wa Young Africans dhidi ya AL Hilal ya pale nchini Sudani ambayo kwa sasa wameweka makazi yao pale nchini Mauritania. Ikumbuke tu msimu uliopita waliandika barua kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika na CAF kupitia TFF kuomba kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara, lakini jitihada ziligonga ukuta. Walienda kukubaliwa pale nchini Mauritania. Leo tunakwenda kuangalia mchezo huu ambayo ni mfunguzi wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo kumbuka kutakuwa na michezo mbalimbali. Ila mchezo mkubwa ni wa Young Africans majira ya saa 10 dhidi ya AL Hilal ambako pale majira ya saa 4 usiku TP Mazembe atakuwa nyumbani. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kuangalia ni wanafainali wa misimu kama miwili iliyopita kombe la shirikisho. Walishakutana na TP Mazembe, Mazembe akapoteana. Ikumbuke tu Mazembe pia nao sio timu ya kubeza, AL Hilal pia sio timu ya kubeza, ambako leo wanacheza na Young Africans. Wachezaji wa kuchungwa zaidi nadhani ni wachezaji wasiopungua wawili mpaka watatu, almost 70% ya kile kikosi. Sana sana pale kuna Makabi Lilepo ambaye ni winga. Huyu jamaa anasifika kwa kuwa na spidi kwa kupitia pembeni. Vile vile kwa Dar es Salaam Africans wachezaji wa kuchungwa kuna nani huyu Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Clement Mzize pia sio mtu wa kubeza. Amekuwa akifunga sana hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe tu dhidi ya CBE chini ya kocha Miguel Gamondi. Na pia kiuzoefu ukienda kumwangalia Sidi Ramovic pia ana uzoefu kutokana amefundisha pale TS Galaxy pale nchini Afrika Kusini. Mwalin Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa ufundi wa Young Africans pia anawafahamu Young Africans kiundani zaidi, pia AL Hilal kwa sababu ni ya kule nchini kwao. Naiona Young Africans akienda kupata matokeo ama sare endapo hataingia na pressure katika mchezo wa leo.